Karibu katika sehemu ya tano ya simulizi yetu ya dada yetu Loveness aliyepata mateso makubwa sana. Tuliishia pale dada Loveness alikuwa akilelewa kwa yule baba. Sasa kwa bahati mbaya kuna jambo limetokea zito sana. Baba yake Loveness Wayali ameaga dunia. Tumsikilize dada Loveness anasemaje kuhusu msiba wa baba huyo mlezi.
Nilipopata taarifa ya msiba wa baba, kwa kweli nilihisi kuchanganyikiwa sana, kwa sababu tayari pale niliona ndo msaada mkubwa nimefika, na baba akawa ananisaidia sana. Baba ameshafariki, ni nani atakayenisaidia? Na ukiangalia wale watu wa pale nyumbani walikuwa hawanipendi mimi, isipokuwa ni baba na kaka tu ndo walikuwa wananikubali. Kwa hiyo nilichanganyikiwa, nilihisi kunyong'onyea mwili, yani nikawa sina nguvu kwa kweli. Basi tukawa tunalia, mara nikamwona mama sasa anaingizwa, amebebwa na wamama, wamemshika mikono, mama akiwa hajiwezi analia. Nilipomwona mama kwa kweli sio siri, na mimi nikaanza pale pale kulia, yani kile kilio kabisa kile cha kunani. Kwa hiyo nikawa nalia sana nilivyomwona tu mama. Basi baada ya kulialia pale, baadaye wakamchukua mama wakambeba, wakamweka sehemu nyingine na kuanza kutoatoa vyombo mle ndani ili ipatikane nafasi ya wageni wanaokuja wapate kukaa. Kwa kweli wamama walijitokeza, majirani wakatoatoa vyombo ili nafasi ipatikane. Sasa katika msiba tulipokuwepo pale tunalialia, basi tukawa tumekaa. Sasa mimi nikahisi kama kuna mtu vile amenishika kwa nyuma, nikageuka hivi nikamwona Damariam. Jamani, nikaenda nikamkumbatia Damariam, nikawa nalia, namwambia Damariam, baba amefariki Damariam. Damariam akaniambia, nyamaza Loveness, mdogo wangu, najua unayopitia mdogo wangu, nyamaza, ni mipango ya Mungu. Basi na mimi nikawa nilivyomuona Damariam nikawa kidogo na moyo wangu uko na amani, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye alikuwa akinipenda akinijali ameondoka duniani. Wale ambao waliokuwepo walikuwa hawaonyeshi upendo na mimi, isipokuwa kidogo kaka yangu ndo alikuwa akionyesha upendo na mimi. Basi dada Mariam tukawa naye pale kwenye msiba mpaka tumezika. Sasa baada ya kupita msiba, Damariam sasa akawa amemwambia mama, kwa sababu Damariam alikuwepo mpaka mwisho wa msiba, na pia kuhusu mambo ya nani ya 40. Kwa hiyo yote aliongeleka na Damariam alisikia. Kwa sasa baada ya hapo yeye akakaa na mama ili tu mimi anichukue aende akaishi yeye anapoishi. Kwa hiyo akamwambia mama, namuomba Loveness niondoke naye. Mama akakataa, akasema hapana, Loveness atabaki hapa kwa sababu hapa ni kwa baba yake, wala usijali, atapata malezi ambayo yanastahili kama mtoto, kwa sababu hapa kwao wewe unavyomchukua inakuwaje wakati baba yake alimleta hapa nyumbani. Kwa hiyo mama hajui kwamba baba alinipata vipi. Kwa hiyo dada Mariam alifahamu kwamba mimi na yule tulitokana na vipi, kwa sababu dada Mariam ndo anajua issue yote ambayo iliyotokea huko nyuma. Kwa hiyo ndo maana alisema kwamba namuomba Loveness niondoke naye nikaishi naye. Yeye Damariam hakuyasema hayo kwa mama. Tukabaki wote tuna siri yetu. Basi baada ya hapo Damariam akakubali, akasema sawa, hamna shida. Lakini mimi nilivyomwangalia Damariam nikahisi kama ana kitu, yaani ni kama mtu ambaye alikuwa na wasiwasi juu yangu kwamba yule mzee amefariki na yule mzee hakuwa ni mtoto wake, mbona Loveness atakuwa kwenye mitihani? Kwa hiyo hayo niliokuwa namuona katika uso wake, yaani ulikuwa ukijiuliza hivyo, na mimi pia nilikuwa nishafahamu juu ya hilo. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa naomba sana akubali ili niondoke naye, kwa sababu wale ni watu ambao walikuwa na roho mbaya sana. Kwa baba tu peke yake ndo alikuwa ananitetea pale. Basi kwa hiyo Mariam akaondoka zake, lakini kabla ya kuondoka ndo akawa amemwaga mama. Basi akasema naomba Loveness anisindikize. Basi mama akasema sawa, hamna shida, Loveness mwanangu msindikize dada. Nikasema sawa mama. Nikatoka mimi na Damariam mpaka getini, tukasogea mbele kidogo ya geti. Basi mara Damariam akanishika mkono akaniambia, mdogo wangu, mimi naondoka, lakini ninavyoona pale maisha kwako yatakuwa sio mazuri kwa hizi fikra zangu tu, lakini nakuombea maisha yawe mazuri kwako, uishi kwa amani, na kama itatokea maisha yatabadilika, basi mdogo wangu nakuomba, nakupa simu hii, chochote kitakachotokea naomba unijulishe. Tumeelewana Loveness? Kwa hiyo akanipatia ile simu, na alivyonipatia ile simu kulikuwa kuna namba moja tu ambayo ni ya Damariam. Kwa hiyo Damariam mimi nilishajua hofu yake kwangu kwamba nitapata tabu, na pia alivyonipa ile simu akaniambia kwamba tatizo likitokea, Loveness, naomba unijulishe ili nije kukuchukua uje kuishi ninapoishi mimi, kwa sababu yule baba mimi aliniachia, alinijengea nyumba. Kwa hiyo na hiyo nyumba ndo naishi sasa hivi na wadogo zangu wawili. Kwa hiyo usijali, tatizo tu likitokea wewe nipigie simu na kuja kukufata, tunaenda kuishi wote. Sawa Loveness? Moyo wangu ulikuwa na amani, nilifurahi sana sana sana. Nilipata tena chansi ya kusaidiwa na Damariam kwa sababu maisha ya pale tayari yalikuwa ni magumu kwangu. Kwa hiyo baada ya kupata hii chansi nikasema okay, Mungu ananisaidia, Mungu anazidi kunipambania. Basi na amenipa moyo kwamba ile nyumba amejengewa na baba. Baada ya kuongea hayo mimi na Damariam, Damariam alisema naomba nikuache mimi niondoke, usije ukachelewa sana, mama akakuuliza maswali au akakugombeza. Nikamwambia sawa Damariam, nashukuru sana, asante sana, Mungu akulipe. Kwa kweli unanisaidia sana, umenitoa katika sehemu mbaya mpaka sasa hivi hujanichoka, umenishika mkono. Damariam akasema usijali mdogo wangu, nakusaidia kwa sababu wewe umri wako ni sawa na wadogo zangu walioko nyumbani. Akasema sawa, ni wachache sana wenye mioyo kama yako. Basi tukaachana pale, Damariam yeye akaondoka na mimi nikarudi zangu nyumbani. Basi maisha yakaendelea. Baadaye kaka kwa sababu alifaulu, kwa hiyo akapelekwa shule, akaondoka. Tulikaa kama mwezi hivi ndo akasafirishwa na kuondoka shule kuendelea na masomo yake. Basi lakini kabla hajaondoka kaka akaniambia, hapo tuna kama mwezi hivi, akaniambia Loveness, unajua mama ndo anahusika kifo cha baba. Nikastuka, nikamwambia kaka, kwa nini unaongea hivyo? Nikawa na hofu sasa. Na kwa nini umeongea maneno kama hayo? Una uhakika gani? Mimi sasa namwambia kaka. Akaniambia na uhakika kwa sababu mama ana tamaa sana ya hela na ana tamaa sana ya mali. Kwa hiyo mumewe kamuua. Kwa kweli mimi nilistaajabu, sio siri. Sikukubaliana na kile kitu alichoniambia kaka. Nikakaa, nikawaza, nikamwambia lakini kaka, usizungumze tena mbele za watu. Umeniambia tu mimi basi ibaki kwangu mimi. Akanambia usijali, usijali kuhusu hili mdogo wangu. Mimi nimekwambia wewe kwa sababu nakuamini, kwa sababu nakupenda dadangu, na ndio maana nikakwambia wewe. Sijamwambia mtu yoyote isipokuwa ni wewe. Basi kaka mimi baada ya kuniambia maneno hayo, ndo baada ya mwezi akaondoka zake sasa shule kusoma kama alivyopangiwa. Basi alipoondoka kaka, maisha yangu yakaanza kubadilika kwa kweli.
Maisha yangu yakawa ni ya mateso, kwa sababu wale waliobakia pale nyumbani wote walikuwa hawanipendi, isipokuwa baba na kaka ndio walikuwa wananitetea na kunipenda. Kwa hiyo nimebaki na watu ambao, kwanza kabisa kaka alivyoondoka nilijisikia vibaya sana, nilijihisi mnyonge, nikasema Mungu wangu, leo hii mimi nabaki na hawa, si watanitesa mimi, mateso ambayo sitokuwa na huruma na mtu yeyote, maana nitakuwa peke yangu. Ni kweli kama mawazo yangu yalivyokuwa ndio hivyo ilivyokuwa. Kaka alivyoondoka mateso yalizidi, nikabaki peke yangu. Mama alivyomuondoa kaka kumpeleka shule, mfanyakazi naye akamuondoa pale nyumbani, basi nikawa ni mtu ambaye ni wa mawazo, mnyonge, na kazi zote za nyumbani nilikuwa nikizifanya mimi. Nilikuwa nafagia nyumba nzima na deki mimi, nilikuwa napika, nilikuwa nasafisha nyumba nzima, nafua nguo za watu wote pale nyumbani. Kwa kazi zote niliachiwa mimi, na lengo na madhumuni mama alitaka kunikomoa, na ndio maana akamfukuza mfanyakazi ili mimi ndo anifanye mfanyakazi. Basi mimi nikawa nafanya hivyo hivyo, najitahidi. Mateso ninayoyapata pale, kula siri, mpaka kuna muda wao wanakula mezani, wananiambia niende nikawasimamie, wao wanakula hapo, mimi sijala. Nikawa nimedhoofika, yani nimekonda, sina nuru, kwa sababu sili chakula kwa raha cha kutosha. Ni mtu ambaye nilikuwa nimedhoofika, nimekuwa sina tena nuru katika mwili wangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi za ndani na chakula pia nilikuwa sipewi cha kutosha. Nilikuwa nawasubiri, nimesimama, wao wanakula mpaka wakimaliza kula wananiambia haya, toa vyombo. Mimi natoa vyombo, nakula yale mabaki ambayo waliobakisha, naenda jikoni, mimi ndio chakula changu. Na hata pia kile chumba ambacho nilikabidhiwa nilale, akanitoa yule mama tena kwa kunifukuza kabisa, kwa kutupa nguo zangu jikoni, akaniambia huko ndo utakapolala huko. Mimi nikachukua mizigo yangu nikaingiza jikoni, nikasema sawa, Mwenyezi Mungu ataniongoza katika hili, acha nivumilie. Nikavumilia, nikawa tu nalala jikoni, chakula ndo hivyo napata vya wanavyobakisha wao, mimi nakula. Basi baada ya hapo mateso yalivyonizidi sasa, nikawa nalia peke yangu. Nikishafanya zile kazi nakaa pembeni nalia, vyombo vikinielemea nakaa nalia. Kuna muda mwingine anakuja ananisukuma masingi, maisha yanaenda. Sasa kuna siku moja alikuja mdogo wake mama wa kiume ambaye ndo mjomba. Alipokuja, alikuja tu kutembea kwa mara moja. Alipoingia mle ndani akawa amekaa kama wiki hivi. Sasa mimi kuna siku nimelala na yeye yuko chumba chake, na nasikia mtu ameingia tu chumbani kwangu bila ya hodi, maana ni jikoni, hakuna sehemu iliyokuwa imehifadhika, ni mtu anaingia tu anavyojisikia. Kwa na mimi nilikuwa nimelala sehemu ya wazi, akaingia. Kuingia akawa ananipapasa papasa kwenye mwili wangu, ananipapasa ananipapasa. Nikastuka, nikasema vipi mjomba, mbona hivyo? Akaniambia funga mdomo wako, usizungumze chochote hapa, na hiki ninachokifanya ole wako umwambie mtu. Mimi nikawa naogopa, namwambia mjomba, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo, naomba nihurumie, haya mateso ninayoyapata yanatosha kwangu, usinifanyie hivyo mjomba, nakuomba mjomba wangu, usifanye hivyo eh? Hivi ninavyofanya hivi jamani, hapa ndani bado tu unionee huruma mjomba. Kwa yale maneno na mimi kujitahidi kwa nguvu zangu zote kujinasua katika hilo, Mungu akanisaidia nikajinasua, nikatoka katika ile nani purukushani ya mjomba na mimi. Baada ya kutoka pale salama, nikamshukuru Mungu.
Asante Mungu. Asubuhi nikaendelea na kazi zangu kama kawaida, nasafisha nyumba peke yangu, nasafisha na deki, napika chai mimi naweka mezani kama kawaida yangu. Akiamka chai tayari anakaa mezani. Haya, kaa hapo, simama utuangalie mpaka tukimaliza kula, unatoa vitu unapeleka jikoni. Mimi yale maisha nikawa kama nimeyazoea, lakini ni mateso ambayo mimi ninayapitia, mama mwenyewe anajua. Basi sasa ile asubuhi nikapeleka vyombo vya chai jikoni. Baada ya hapo nikawa nawaza, nakaa peke yangu natafakari, nafanyaje? Kama jana alinifata usiku na kunibaka, amenikosa, leo je itakuwaje?
Na wakati limekutokea hilo jambo, ulimshirikisha yule mama kumwambia?
Ndo hapo sasa naenda, yani natafakari juu ya yule baba kuingia kule jikoni. Kwa hiyo nikawa natafakari, nasema kesho atarudi tena, na akisharudi tena kama jana amenikosa, leo itakuwaje? Kwa hiyo ni maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza, nikasema hapana. Nikawa naingiza natoa, nikamwambia mama kwamba mjomba alinifata na kutaka kunifanyia kitendo kichafu. Nasema atanikubalia kweli? Ni mtu ambaye hanipendi. Je, ataniamini mimi? Kwa hiyo nikawa najiuliza maswali, mwisho nikasema acha nimwambie ili mimi asije akanitokea mabaya. Basi mimi kwa ujasiri nikatoka, nikaenda mpaka chumbani kwa mama, nikamgongea. Kugonga, nafungua mlango, unataka nini? Akawa ananifokea mpaka nikawa naogopa. Akamwambia mama, samahani, mimi nataka kuzungumza na wewe, naomba nafasi. Akaniambia haya, zungumza. Yaani kwa ukali kabisa mpaka nikawa naogopa. Lakini nikasema inabidi tu nimwambie ili apate kunisaidia, hata kama ananichukia, ananifanyisha kazi, ananitesa, lakini napaswa kumwambia kwa sababu yeye pale ndo mama mlezi wa pale nyumbani. Basi nikamwambia mama, nakuomba samahani kwa hili ambalo nitakalofanyaje, nitakalokuambia. Zungumza. Nikamwambia mama, usiku mjomba aliniingilia, aliingia jikoni na kutaka kunifanyia kitendo kichafu, lakini kwa purukushani nikajinanii akunifanya vibaya. Haya, ushaanza tena, ushaanza kumsingizia mdogo wangu kwamba kafanya hicho kitendo. Ehe, una uhakika gani? Na hana tabia hizo mbaya unazozisema, unamsingizia tu. Akawa ananisukumiza masingi. Lione kwanza kama umepachoka hapa na useme kabisa humu ndani. Yeye haondoki humu ndani, yeye ndo kafika hapa. Kwa hiyo kama unamsingizia ili aondoke, utaondoka wewe humu ndani. Kwa hiyo akanifokea na akanifukuza, akaniambia toka na upuuzi wako unaoniambia. Mimi nikarudi nikawa nalia, machozi yananitoka, fikra zinanijia, haya mateso ninayoyapata. Nikakumbuka Damariam alinipa simu akanipa na namba ili nimtafute mateso yatakapozidi. Kwa kweli pale sasa ndio nikaona mimi hapa tena basi, kwa mateso haya mimi namwambia changamoto ambayo napitia usiku, kaka yake ananifanyia mambo mabaya, leo ananifukuza na kuniambia kwamba mimi muongo, mimi kwamba namsingizia. Nikasema hapa ndio itakuwa basi kuishi katika hii nyumba. Basi mimi nikawasubiri ule muda ambao wao wametoka wameenda kazini, na mimi nikafungasha vilago vyangu, nikabeba begi langu mimi nikatoka kwenye lile jumba kuelekea kwa dada Mariam. Nilipotoka tu getini sasa, nikatoa simu kumpigia nani? Da Mariam, kwa sababu tayari pale sitorudi tena, na hata kama iweje, kwa tabia zile ambazo nilizoonyeshwa na mjomba siwezi kurudi. Nikapata chance ya kutoka, nikatoa simu yangu, nataka sasa nimpigie Da Mariam. Nikapiga simu, Da Mariam akawa hapokei. Nikapiga simu akawa hapokei. Yaani kila nikipiga hapokei, kila nikipiga hapokei. Nikawa sasa nazidi kumtafuta. Nikasema ngoja tu nitembee, kisha baadaye nitafanyaje? Nitamtafuta tena, huenda atafanyaje? Atapokea, huenda labda ana kazi. Sasa nikapita kwenye kichochoro, sehemu ambayo Mbaya. Nikatoa simu, yani mawazo yale sina kwamba hapa nitaporwa simu, sina kwa sababu kule nilitoka kwa kutoroka. Kwa hiyo nikawa na hofu ile, naangalia nyuma, naangalia mbele, ili nisije nikafanyaje, nikakutana na wale watu. Basi sasa nimetoa simu, mbele yangu kuna wavulana wawili wanakuja. Sasa wale wavulana nikajua tu watu wazuri, nitapishana nao vizuri, kumbe sio watu wazuri. Baadaye mimi natoa simu, napiga, naendelea kuita, nikaona kwenye mkono wangu hakuna simu, inamaanisha nimeporwa. Oh, nikaishiwa nguvu, nikawaangalia watu wale wanakimbia na simu yangu, na Damariam sikumpata kwenye simu. Sasa nakwenda wapi? Na katika ile nyumba sitaki tena kurudi, simu imeporwa.